Documents mbili peke yake. Ripoti ya Auditor General na majibu ya county governor. Wakati wanakaa kutengeneza hiyo majibu, Sifuna hayuko hapo. Si ni wao wenyewe wameandika. Hata wakati mwingine wao wanakuja, tunawaambia tukianza mkutano, naambia governor, hii majibu ambayo umetuma hapa hatuoni umesign. Kwanza sign ndio tujue ni yako. Mumeona hii mambo ikifanyika. So katika kaunti zetu kuna changamoto. Kuna changamoto nyingi sana. Na lazima tuulize haya maswali kwa ajili ya wananchi wetu. Mimi jambo ambalo linanipa moyo ni kwa sababu huwa tunapata feedback kutoka kwa nchi nzima. Wakisikia tu governor wa Isiolo anakuja Senate, watu wa Isiolo, kwa sababu namba zetu unajua Gen Z walisambaza. Kila mtu Kenya ako na namba ya Sifuna. Sio siri. Unaona tu wamekutumia hapo, wanaambia Sifuna, huyu jamaa asikuje kukudanganya ati mortuary iko sawa. Hii ndio the current state. Tulienda Busia. Tulienda Busia kana Public Accounts Committee. Wakasema ukitoka hiyo hospitali tukaenda kuangalia stadium yao hapo. Uwanja walikuwa wamevurugana kidogo, ukuta imeangushwa chini, pesa imetumiwa lakini kiwanja hakijakamilika. Waliambia hawa wakazi wa Busia, hawa vijana wanajiita jobless. Wakaambia ama seneta wengine, endeni kwanza, tunataka kuongea na Sifuna. Kuna vitu tunataka kumwambia. Wakazungumza kuhusu hali ilivyo katika hospitali ya Busia. Unajua one of the things yenye tuli notice, na ukitaka kujua kuna shida mahali, ukiingia katika public hospital, unaona vile una drive ukienda kwa gate ya hospitali ya Busia, on the left ni hospitali, on the right ni hizi pharmacies private kutoka juu mpaka chini. Ujue kuna shida pale. Kuna ufisadi inaendelea pale kuhakikisha kwamba either madawa ambayo yalifaa kuwa kwenye hospitali hayako ama yanaibiwa yanauzwa kwenye hizi private nini? Yeah, chemist, because where is that demand coming from? Ukiangalia state ya mortuary ya Busia, mortuary ya Busia tangu ilivyojengwa miaka ya sijui huko nyuma kabla hata nizaliwe, hivyo ndio iko. Unaona? So ukienda kama mimi mwakilishi wa wananchi na nahitajika kuuliza haya maswali, nikiuliza Otuoma hiyo swali anasema ati ni witch hunt. Ni witch hunt aje? Si ukuje utuambie what challenges you are facing ku upgrade hospitali. Tukuje utuambie kwa nini madawa haiko ndani ya hospitali na kwa nini hizi chemist zote zimejaa hapa na za kina nani? Ukiongea na board of management wanasema Sifuna kuna vitu tutakwambia kwa siri. Kwa sababu if they tell you who the owners of those things are, unakuta ni management ya county wako hapo, management ya hospitali wako hapo. Lakini wakisema publicly wataandamwa. Unaona? So when we do these meetings, it is not about witch hunt. We have real problems in our counties. We actually have real problems in our counties. Na kazi yetu sisi ni kuuliza haya maswali. Walijaribu kutuchafulia jina. Wakatuita majina sana. Haya, Senate speaker wetu Kingi akawaambia, tunawapa muda mlete hiyo ushahidi ya kwamba haya mambo ati mnanyanyaswa kwenye hizo makamati. Na nikasimama nikasema vile shida ambazo ziko kwa counties, kwa mfano, hakuna senator ati ukitoa Sifuna kwa public accounts ati uweke mwingine, hakuna senator atanyamazia hiyo vitu kwa sababu ni maovu na kila mtu anaona haya mambo ni maovu. Unaona? So wakapatiwa muda mpaka wa leo, walirudi wenyewe pole pole, wakaenda kuona speaker na uongozi wa bunge pale, wakasema bana, wacha basi tumalize hii maneno, ati tutarudi kwa nini kwa hivyo vikao, kwa sababu sisi pale Senate tulisema it is a constitutional imperative, sio sisi tunasema. Na Sifuna will not always be the senator of Nairobi. There will be other senators, but you will still be required by the constitution to account for public money. So hiyo ilikuwa tu ni kelele. Kwanza it was an unconstitutional move kwa sababu you can't just say you are not going to appear. Number two, they have seen a lot of benefit has come from those sessions with the Public Accounts Committee. In our early years, nakumbuka walikuwa wana complain ya kwamba shirika la KRA inawapiga penalty wakichelewa kuremit zile deductions za wafanyikazi, and yet Treasury pia inachelewesha kuleta pesa ya kulipa hao wafanyikazi. Senate Public Accounts Committee ndio ilisaidia counties tukatoa hiyo kitu. Tumekuwa na mijadala mizuri sana pale kwa Senate. Kwa mfano, tuliidentify counties 13 ambazo tulikuwa tunataka tuwa boost kidogo. Tukawawekea pesa zaidi ili waweze kufanya maendeleo katika maeneo yao. Kuna counties 13, yule gavana mmoja tu ambaye alirudi Senate kusema asante. Unajua kuna hadithi kwenye Biblia, Yesu aliponya lepers walikuwa 9 ama 10. Lakini kuna mmoja tu ndiye alirudi akasema asante. So gavana wa Nyandarua pekee ndiye aliwahi kuja Senate akasema Enyewe mlituangalia na jicho mzuri, asanteni. Tunasukumanga hawa jamaa wa National Assembly waongeze pesa, na mnaonanga hizi debate zikiendelea, ili watu wetu wale governors wasikuwe na excuse ya kutufanyia wananchi kazi, si ndio?